Kama ambavyo nimekujuza awali, na moja ya ugonjwa ambao sasa hivi umekuwa umetrendi sana duniani na umekuwa ukileta wasiwasi mkubwa sana hasa kwenye masuala ya mwingiliano baina ya jamii ya nchi fulani na nchi nyingine, kutokana na unavyotajwa kwamba ni hatari zaidi. Ugonjwa wa homa ya nyani unafahamika kwa jina la Mpox. Kwa hiyo tuko leo na mratibu wa elimu ya afya kwa umma, tuko naye hapa ndugu yetu Asteria ambaye atatujuza kiundani huu ni ugonjwa wa aina gani na ni ugonjwa ambao uko vipi. Kwa hiyo tuko naye hapa mratibu wa elimu ya afya kwa umma Asteria Kamanga, ambaye yeye anatupa data kamili bana. Tumesikia mengi sana kuhusiana na ugonjwa, watu wanazungumza, watu sasa hivi kuambia bana tukupe visa uende zako kidogo katembee Kongo, anaweza asikuelewe kabisa. Lakini ugonjwa aina gani tuko naye hapa. Asteria, habari?
Nzuri, niko vizuri.
Uko vizuri? Karibu sana bana.
Asante.
Mapambano yanasemaje bana uko hospitali?
Sisi kama hospitali mapambano yako vizuri, hatujapata mgonjwa ambaye ana viashiria vya ugonjwa huu wa Mpox ambao unasababishwa na nyani, lakini tuna juhudi za kukinga jamii kwa kutoa elimu ili ugonjwa huu usiingie katika wilaya yetu au katika nchi yetu.
Okay. Okay. Nchi yetu, nice.
Kwa hiyo juhudi ambazo tunaanza nazo ni kutoa elimu ili kama itatokea kuna muhisiwa au kuna mtu mwenye dalili ya ugonjwa huu aweze kuripotiwa haraka ili hatua zichukuliwe kwa haraka ili ugonjwa huu usisambae katika nchi yetu au wilaya yetu.
Naam. Sawa, karibu sana madam, najua tutazungumza mengi na leo ni zamu yako ya kuwahudumia wagonjwa kutokea hapa.
Kuna huduma muhimu ambazo zinatolewa katika hospitali ya manispaa. Huduma ya kwanza ni wagonjwa wa nje, lakini huduma ya pili ni wagonjwa wa ndani na huduma za kimaabara na huduma za madaktari bingwa pia zipo. Tuna daktari bingwa wa mifupa, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, tuna daktari bingwa wa macho.
Okay.
Kwa hiyo pia na huduma za kibingwa zinapatikana katika hospitali ya manispaa ya Kahama.
Okay. Okay. Nice. Eneo lako la elimu ndio eneo ambalo tunalitegemea zaidi kuleta uchechemuzi wa kuongeza uelewa kwa jamii ambayo inakwenda kuzunguka licha ya hizo huduma zote ambazo umezitaja hapo. Tubaki hapa kwenye hili janga ambalo tayari limetafsiriwa ni janga la dharura kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Tunapozungumzia ugonjwa huu wa homa ya nyani ama Mpox, ni ugonjwa wa aina gani? Tumekuwa watu wanasikia juu juu kwa kuna homa ya nyani, homa ya nyani. Huu ni ugonjwa wa aina gani na unakuwaje? Ni kama unafanana na homa nyingine?
Na ugonjwa huu wa homa ya nyani ambao ni Mpox ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vinavyotoka kwenye nyani. Na ugonjwa huu ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, ila sasa ili kujikinga na ugonjwa huu ina maana inatakiwa tusikutane na kile kirusi ambacho kinatokana na kwenye nyani.
Kwenye nyani.
Na ili kujikinga lazima mtu ajue ugonjwa huu una dalili zake, unaeneaje. Sasa hapo nitaanza kuelezea. Nimesema kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi kinachotokana na nyani.
Na nyani.
Lakini ugonjwa huu kuna dalili ambazo mtu anaweza akaziona.
Okay.
Kwa hiyo kuna kutoka hivyo vipele, malengelenge au vidonda vinaweza vikatoka kwenye mikono, kwenye uso, mikononi, na wakati mwingine vinaweza vikatoka hadi sehemu za siri.
Okay, hivyo vidonda I mean, au malengelenge.
Ndiyo, hiyo ni dalili ya kwanza.
Okay.
Dalili nyingine, muhisiwa huyo anaweza akapata homa. Dalili nyingine ni maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, kutoka na mitoki. Hizo ni dalili ambazo anaweza akazipata mgonjwa huyu ambaye, hizo ni dalili ambazo mgonjwa anaweza akazipata ambaye amepata hichi kirusi cha Mpox.
Okay.
Lakini pia kuna njia za maambukizi ambazo watu tunatakiwa tuchukue tahadhari ili tusipate hayo maambukizi ya Mpox. Njia za maambukizi ni kugusana na mtu mwenye ugonjwa huu tayari wenye wa Mpox. Kwa hiyo ukigusana naye unaweza ukapata ugonjwa huu. Lakini njia nyingine ni kula mizoga au kula nyama ambazo zina virusi vya Mpox.
Watu wengine wanakula hii mizoga, labda wanakula nyama ya nyani, tumbili, mfano swala, au ni wanyama ambao wanaweza kuwa na hicho kirusi cha mpox.
Mm. Okay.
Sasa mtu anapokula ule mzoga au ile nyama kama ina hivyo virusi, anaweza kapata ugonjwa huu wa mpox.
Mm.
Lakini njia nyingine ni kukutana na majimaji mwili ya mgonjwa ambaye ana ugonjwa huu wa mpox. Majimaji mwili ni kama matapishi, damu, jasho, mtu anaweza kapata ugonjwa wa mpox.
Mm. Okay.
Lakini njia nyingine ni kwa kuchangia vitu, mfano vyombo, chombo alicholia mgonjwa huyu mwenye virusi vya mpox, kama watachangia anaweza kapata ugonjwa huu wa mpox.
Mm. Mm.
Ukilala kwenye godoro alilolalia mgonjwa huyu na yale matandiko yake, na unaweza, kwa sababu majimaji pale yatabaki, unaweza ukapata ugonjwa huu wa mpox.
Okay.
Pamoja na kufanya kujamiiana na mtu mwenye ugonjwa huu wa mpox, unaweza ukapata ugonjwa huu wa mpox.
Mm. Okay, ni hatari sana ugonjwa.
Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ili kuepuka ugonjwa huu ni kuchukua tahadhari, na tahadhari ni kuepuka kula hiyo mizoga na kula nyama kama hizo za tumbili, nyani, swala wa porini.
Mm. Mm. Okay. Ugonjwa umesema huko kwenye unatokana na nyani moja kwa moja, na ukigusa tu maji maji ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi. Lakini kuna mtu anajiuliza mipaka yetu inaruhusu raia kuingia na raia kutoka, sisi sio kisiwa, hali kwa hivyo pengine kuna nini ambacho mnakifanya kwenye maeneo yetu haya? Tunajua hii kama yetu bana, wanasema ni kama ni katikati hivi, ni kitovu nchi, ni barabara ya kwenda nchi jirani na kadhalika. Huko mmekuwa mkifanyaje hasa kwa madereva ambao wanaingia na kutoka, ambao wanafanya kazi Tanzania, wanafanya kazi Kahama, lakini wanaenda kwenye nchi jirani?
Sisi kama hospitali ya manispaa tumejipanga na tumejipanga, ndio maana mwanzoni nimekuambia tumejipanga kwa ajili ya kutoa elimu kwenye jamii, kutoa elimu kwa watu wa mipakani na kutoa elimu kwa madereva wa malori.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatoa elimu jinsi ya kujikinga na kuepuka ugonjwa huu.
Mm.
Lakini pia kama manispaa kuna eneo ambalo tayari limeshatengwa, iwapo atatokea muhisiwa atakuwa na sehemu ambayo atakayopatia matibabu tofauti na wagonjwa wote.
Okay.
Lakini pia tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Ikiwapo mtu ana hizi dalili anafanyiwa vipimo na kila kitu ili anapata huduma kwa haraka zaidi ili ugonjwa usisambae.
Okay.
Japo hadi sasa hivi hatuna muhisiwa wala mgonjwa wa ugonjwa huu wa monkeypox.
Madhara yake ni yapi pindi ambapo mtu anapata ugonjwa huu? Kuna watu wengine wanasema mtu anakuwa pengine unaweza ukapooza. Kila mtu amekuwa na dhana zake huko kwenye mitandao kadri ambavyo tunasoma maandiko tofauti tofauti, lakini yapi madhara ya moja kwa moja ya ndani ama ya nje kwenye baada ya kupata maambukizi?
Madhara moja kwa moja, iwapo mtu huyu muhisiwa au mgonjwa wa hii monkeypox asipotibiwa, madhara moja kwa moja anaweza kusababisha kifo. Ni madhara moja kwa moja.
Okay. Hawezi kusababisha ulemavu pengine kama ambavyo tunasikia watu wakizungumza huko kwenye mitandao, vijiwe soga vya mitandao ya kijamii?
Ulemavu si sana, ila hali itazofika na atatibiwa.
Mm.
Isema inaweza ikamwachia baadhi ya makovu makovu kwenye yale madonda na vile vipele vinavyoishi.
Mm. Okay. Sawa, bana, tuko tuna PoseKizalendo hapa. Kama una swali lolote ambalo unataka kujoin na team na unataka kufahamu zaidi, connect na sisi kupitia 0676915955 una join the team hapa, alafu baadaye unauliza swali lako na maisha mengine yanaendelea. Tuko na mratibu wa elimu ya afya kwa umma Asteria Kamanga akitujuza juu ya ugonjwa huu wa homa ya nyani, Mpox, ambao sasa hivi umekwisha tangazwa kama ni janga la kidharura. Madam, ningependa kufahamu kwenye eneo la ugonjwa huu, namna ambavyo umesema ni ugonjwa hatari, unaweza kusababisha kifo na kadhalika. Lakini ni kundi gani ambalo liko hatarini? Tumezoea kusikia wataalamu wa afya mkizungumza kwamba kuna masuala ya kuhusishwa na kinga bana. Kama kinga yako ni dhaifu, ukipata ugonjwa inakuwa ni hatari zaidi. Vipi kwenye ugonjwa huu wa Mpox? Inategemeana na kinga pia, hasa kwenye eneo la umri?
Kinga siku zote ikishuka ni rahisi kupata magonjwa. Kwa hiyo ila ugonjwa huu wa mpox ni ugonjwa ambao una Uweza ukampata lika yote. Kama tulivyoona ni ugonjwa ambao mtu anaweza kaupata kwa kula chakula, kula hiyo mizoga, kugusana na kujamiiana. Japo kwa asilimia kubwa wagonjwa ambao wameshapatikana kwenye nchi za wenzetu ni rika la watu wazima ndio wameweza kupata ugonjwa huu.
Okay. Na kwa watoto wako kwenye hatari kiasi gani? Sababu tunajua watoto wana michezo mingi, wanazunguka huku na kule. Endapo kama ukiingia, ni tahadhari zipi ambazo wazazi inabidi waziweke kwa ajili ya watoto?
Ni kuhakikisha watoto wasiwe katika mazingira hatarishi ya kuweza kupata vyakula kama hii mizoga, na pia kuwafundisha watoto wasigusane mikono na wasiguse vitu ambavyo vina maji maji ili kuwakinga wasipate magonjwa.
Ni nini sasa tunatakiwa tufanye ili kuchukua tahadhari? Maana maisha yetu tunajua jinsi tunavyozunguka, tunagusana, tunafanya vitu vingi tu ambavyo moja ya vitu ambavyo umetoa kama tahadhari tusifanye. Nini kifanyike sasa kuepukana na haya madhira?
Nadhani kitu kinachotakiwa kufanyika ni kama nilivyosema, kuepuka kula hii mizoga au nyama za kuepuka kula hiyo mizoga au nyama za nyani, tumbili na sokwe na hawa swala wa mwituni. Kwa hiyo ni kuepuka. Kama kwa kipindi hiki tunaweza tukatumia nyama za aina nyingine. Lakini pia kuepuka kujamiana na mtu mwenye ugonjwa wa Mpox. Maana kujamiana naye unaweza ukapata ugonjwa. Kwa hiyo ni kuepuka kujamiana na mgonjwa ambaye ni muhisiwa au mwenye hizi dalili za ugonjwa wa Mpox. Lakini pia kuepuka kugusana mikono na mtu mwenye dalili hizi za ugonjwa wa Mpox. Dalili nilizitaja kule awali kwamba mtu mwenye vipele, mtu mwenye hizo homa kali, kuepuka kugusana nao. Lakini kuepuka kuchangia hivyo vyombo au kugusa vyombo au vitu kama matandiko, magodoro aliyolalia mgonjwa mwenye ugonjwa huu wa Mpox.
Mtu mmoja tu akiwa na maambukizi ya ugonjwa huu ni hatari kiasi gani kuueneza kwa watu wengine? Yaani umesema pia kuna masuala ya kushika majimaji, kujamiana na kadhalika. Kasi inakuwaje kama tukutana kwenye kundi moja?
Kwa kweli kwa makundi kama maeneo ya mikusanyiko, kasi inakuwa ni kubwa, kwa sababu mtu mmoja anaweza akaambukiza watu wengi kwa muda mfupi. Na tukiangalia sisi wa Afrika na jamii ya Afrika tuna tabia ya kugusana mikono, kukaa pamoja, kula pamoja. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko ikatokea kama kuna muhisiwa au mtu mwenye ugonjwa huu, ni rahisi kuambukiza watu wengi kwa muda mfupi.
Okay.
Tunakiri hiyo.
Okay. Na tuliona naweza nikasema jinsi ambavyo umekuja ugonjwa huu ni kama ambavyo COVID ilikuja ikatutumbua hapo katikati, kwa maana kwamba ulikuwa ni ugonjwa wa dharura. Nilikuwa namaanisha kwamba ugonjwa wa dharura. Tukaambiwa basi tahadhari ambayo inabidi tuendelee kuchukua ni pamoja na kunawa kila wakati na kadhalika. Tahadhari gani mtu anaweza akazichukua ukiachana zile nyingine ambazo umezitaja kama tusigusane, watu wasijamiane na mtu mwenye maambukizi, tusile nyama za mizoga na kadhalika. Kuna tahadhari gani nyingine wananchi inatakiwa tuichukue?
Tahadhari ambayo wananchi wanatakiwa kuchukua ni pale tu watakapomwona mtu mwenye dalili ya ugonjwa huu kutoa taarifa kwenye maeneo yao husika. Kwa hiyo hata kama ni mgeni amefika, unamwona ana dalili hizi nilizozitaja, vipele, homa, ana vipele, ana homa, ana maumivu ya misuli, ana magonjwa hayo ya kuvimba mitoki. Hata kama hana ugonjwa huu, anatakiwa atoe taarifa kwenye vituo vya kutolea huduma ili afike afanyiwe uchunguzi. Hiyo ni tahadhari ya kwanza.
Okay.
Inaweza ikasaidia ugonjwa huu usisambae kwa kasi. Lakini tahadhari nyingine, pamoja na kunawa mikono, hii bado tunaendelea kusisitiza jamii endelee kunawa mikono, kwa sababu kunawa mikono kunasaidia kupunguza pia hata maradhi, hata kama sio Mpox, kutapunguza maradhi mengine ikiwa pamoja na kuharisha na magonjwa mengine ambayo yanaweza kuambukiza kwa kugusana.
Okay. Sawa, sisi bado tunaendelea kupambana na umesema kwa manispaa yetu hatuna kisa na unajua hata taifa halijatangaza kisa chochote. Muda si rafiki. Asteria, hebu tujuze pia nini ambacho ungependa kumwachia Mtanzania ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Mimi nachopenda kuachia Tanzania ambao wanatusikiliza sasa hivi, tuchukue tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa Mpox, lakini pia tuendelee kuwa na tahadhari ili kulinda afya zetu. Tusisubiri mpaka tuugue ndio tufike kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Unaweza ukafika tu kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi au check up, kuangalia afya yako.
Okay.
Sio lazima unaumwa. Kwa hiyo hata kama huumwi unaweza ukafika kwa ajili ya check up tu ukajua afya yako ikoje. Hiyo pia itatusaidia sisi wa Tanzania kuishi tukiwa na afya njema.